Asante kwa kuendelea kufuatilia Naipa Films, usisahau kusubscribe na kutani on notification. Tukiendelea katika episode hii ya 33 Recap Movie inaletwa kwako na Pako Gang. Usisahau kusubscribe. Moja kwa moja katika episode hii tutaenda kuangazia mwendelezo wa tukio ambalo lilimkuta J4 la kukiwa upupu na Albert. Hivyo hata hapa walikuwa tu ni watu ambao wakilijenga na kuweza kuelezeana vitu kadha wa kadha, kwa sababu tunaona kabisa tukio hili kuwa ni moto sana. Hivyo tunaweza kuangalia katika matukio haya, lakini pia tunajifunza vitu vingi sana kupitia hao, kwa sababu imekuwa ni mwendelezo wa matukio ambayo wanapata kwa hofu na pia wanaumia sana pindi ambapo wanapata matukio haya. Lakini pia katika episodi hii imekuwa ni moto katika hivyo, kwa sababu tunaona hata hapo alikuwa akielewana, lakini pia Albert alikuwa ni mtu ambaye anahuzunika kwa sababu hakuna ambaye alimtetea hata pale alipopata matukio. Sasa kupitia kile ambacho alikuwa akikitengeneza wao kwa ajili ya kumuelimisha na kumfundisha Albert, kinamrudia J4 baada ya visa hivi vinavyokuwa vinaendelea hapa kambi. Hivyo tunaweza kusema episode hii imechukua nafasi hiyo, lakini pia imekuwa ni hatari. Imekuwa ni episode ambayo inatupa episode yenye matukio makubwa, lakini pia ni hatari sana kwa upande huu wa Albert pamoja na J4. Tunaweza kusema kwamba ni episode ambayo inatuunganisha katika episode yenye matukio makubwa na makali kwa upande huu. Hivyo tunaweza kujifunza vitu vingi sana kupitia hapa, kwa sababu ndugu mtazamaji, kwani episode ambayo inatupa matukio makali na mazito sana yaendelea katika episode hii. Hivyo tunaweza kujifunza vitu vingi sana kwa matukio haya kuwa moto sana. Albert tunamuona alikuwa anafoka pamoja na kusema yale yote aliyokuwa akimkuta pale hakuna aliyekuwa akimtetea, lakini pia walikuwa wakifurahi na kuchekelea tu. Sasa kwa nini yeye anashindwa kutetewa, lakini pia anakuwa ni mtu ambaye anatengwa katika kambi? Hivyo tunaweza kuona katika episode hiyo, lakini pia tunamuona J4, jamani, hicho kichekesho kabisa, ameweza kujipaka majivu, lakini pia alimwambia Albert kwamba wewe, ili bato ambalo umelianzisha bado halijaisha, yani maana yake tutalianza, litaendelea, litaendelea kadha wa siku zinavyozidi kwenda. Lakini pia tutaenda kuangalia vitu vingi sana mtazamaji, kwa sababu leo katika episodi hii imetufunua vitu vingi sana. Pengine episodi hii ya msitu ikawa ni episodi ambazo zinatupelekea pelekea mwishoni kabisa mwa episodi ambazo zinakuja, kwa sababu tunaweza kuangalia hata hapa sasa Liz pamoja na Kichuchu kuna kitu kimewakuta katika episodi hii. Je, kama ilivyo mwendelezo wa msituni hakuna ambaye anatoka mtu, na kwa wao itakuwa hivyo. Lakini pia tutaenda kuangazia zaidi, pengine episodi hii au episodi zinazokuja tukaifunga movie hii ya msitu, kutakuwa na vitu gani ambavyo tutakuwa tumejifunza kwa upande huu, lakini pia tutakuwa na nini ambacho tunaweza tukatoka hapa tukaenda kukisimulia. Hivyo tunaweza kuangalia kwa ukubwa kabisa, kwa sababu je, watabaki wenyewe tu wachache katika kambi inaendelea kushuti, kwa sababu matatizo ambayo yanawakuta na hatujui huyu alienda msituni na yeye alifanyaje. Tunaweza kuangalia kwa upande huu, lakini pia tunajifunza vitu vingi sana, na hata hapa Kichuchu aliweza kumwatoa na kumwambia vitu fulani, lakini pia J4 hakuweza kuelewa, na tunaweza kuona katika episode hii kuwa imekaa na imetulia kwa upande huo. Matukio ambayo yamekuwa moto sana katika series yetu, lakini pia tunaweza kuangalia series hii imekuwa inafunzo katika episode hii. Tunaweza kuona hata hapo walikuwa hawajaelewana kabisa, kwa sababu majadiliano yaliyokuwepo ilikuwa ni majadiliano tu ya kujenga, lakini pia kwa Albert na J4 bato lao limekuwa likiendelea na halijawahi kumalizika, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wanakosoana kila siku, wanafanyiana visa, wanapigana, wanafanya hivi, lakini pia yote kwa yote ni kwa ajili tu ya kujenga, lakini pia filamu yetu kutuletea kuwa ni moja ya filamu pendwa kabisa hapa Tanzania, lakini pia ni filamu ambayo inaelezea maisha halisia ambayo tunapitia, lakini pia elimu juu ya msitu. Hivyo tunaweza kusema kwamba episode hii imekuwa ni episode moto, lakini pia imekuwa ni episode ambayo itakuwa na matukio kadha wa kadha huko mbele, kwa sababu tunaona kisa sasa cha J4 na Albert, lakini pia tunaweza kuona hata kisa cha Liz pamoja na Kichuchu. Leo katika episode hii kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza kuviangalia. Tukiendelea ndani ya msitu, na hata hapa walikuwa tu ni katika hali ya kujenga, lakini pia walikutana utatu wao J4 akuwepo, lakini pia alikuwepo Ben, lakini pia alikuwepo Kichuchu pamoja na Albert. Walikuwa tu ni watu ambao wanajadili kuhusu kesho waingie location waendelee na kushuti ili wamalizie then waweze kuondoka, kwa sababu siku zimeshakuwa nyingi, lakini pia changamoto hapa na pale na watu ambao wamekuwa wakiwatafuta na wenyewe ndio hivyo, lakini pia wamesumbuka sana. Tunaweza kuangalia hata hapa waliweza kujadili hivyo, jamani ndugu mtazamaji. Lakini pia tunaweza kuona kitu ambacho kimemfanya Liz pamoja na Kichuchu waweze kupotea msituni. Ni moja kwa moja tunaweza kusema kwamba hapa kuna kitu ambacho walikianzisha, kwa sababu tunaona Kichuchu aliweza kumtongoza Liz baada ya tamaa za hapa na pale, kwa sababu unajua wanaume. Lakini pia bila kusahau kwamba Kichuchu na Jessica ni watu ambao wana mahusiano, lakini pia hata hapa alikuwa tu katika hali ya kumtongoza tena Liz, kwa sababu mwanaume huwa akiamua jambo lake kuna muda hashindi. Tunaweza kuona hata hapa aliweza tu kutengeneza mazingira fulani ya kumtaka Liz, lakini pia Liz naye alikuwa mgumu, lakini pia alimwambia najua kama una mahusiano na Jessica, lakini pia Kichuchu hakuelewa kwa sababu anajua kabisa kwamba pengine akikubali itakuwa ni hatari kwake, atamkosa mtu ambaye alikuwa anamtafuta. Lakini pia aliweza kukataa na kusema haiwezekani, mimi sina mtu kama Jessica, kwanza J na K wapi na wapi. Hivyo tunaweza kuona kwa upande huu hata hapa director aliwakuta, lakini pia tu katika hali ya kuendelea kuongea, lakini pia kuendelea kuelimishana. Hata hapa tu katika hali hiyo aliweza kutawanya na kuambia wakajiandae kwa ajili ya kuingia location kushuti, maana ilikuwa ni siku ambao wataenda kumalizia sini zao, then series hii ambao wamekuja kushuti huku itakuwa imemalizika kiasi hicho. Hata hapa tunaona kwamba walipoingia kambi, lakini pia walipoingia location kwa ajili ya kushuti, tunaweza kuona kuna watu props zao walikuwa wamezisahau nyumbani, maana yake continuity ya mavazi walikuwa wameyasahau nyumbani, hivyo waliweza kuambiwa kwenda. Lakini pia ndugu mtazamaji, unaenda kuandika maoni yoyote ukawasiliana nasi katika namba hizi hapo ambazo zinapita chini. Tunaweza kuangalia hizo namba ambazo zinapita hapo, unaweza uka call ukawasiliana na mimi, lakini pia kibiashara, matangazo, tunaweza kuangalia kwa upande huu, lakini pia tunaweza kuangalia kwa kubwa kabisa episode hii kuwa ni moto. Lakini pia tunaona hata hapa walipoenda tunaweza kusema hiki ndio chanzo ambacho kimeweza kufanya leo hawa watu wawili ndani ya msitu kuwakuta jambo kubwa sana, na hili jambo tunaweza kusema kwamba ni jambo ambalo linazua mjadala mkubwa sana katika episode hii. Lakini pia hapo kambi tunaweza kuona Kichuchu alianza zile tamaa za hapa na pale, lakini hata hapo aliweza kutamani kitu fulani baada ya kumuona kumchungulia Rizi baada ya kumwambia ngoja nikakojue, lakini pia alimsindikiza. Sasa tunajifunza kitu kimoja hapa na tunajikumbusha kwa sababu masharti ya huu msitu, pengine hata kama Kichuchu asingeweza kumlazimisha Rizi kulala naye, pengine hapa kungetokea kitu, kwa sababu tunaona Rizi aliweza kukojoa msituni, lakini pia hapo hapo akajumlisha na kubaka, kitendo ambacho hakitakiwi kabisa mapenzi ndani ya msitu. Hivyo tunaweza kusema kwamba katika episodi hii kuna vitu fulani ambavyo vimeweza kutufunua, lakini pia episode hii imekuwa na matukio moto, lakini pia ni matukio ambayo yanajirudia. Tunaweza kuangalia hata hapo aliweza kumwambia sija kuchungulia, lakini alipotaka tu kwenda, alipomove tu akamvuta akamwambia haiwezekani, nimekuona kila kitu, kwa hiyo haiwezekani uniache hivi hivi. Ni maana yake tufanye tukamilishe, kwa sababu hii ni kama baraka, lakini pia hii ni chance imeweza kupatikana kwa sababu tumeweza kusahau props zetu nyumbani na tukaweza kuambiwa kuzifuata, hivyo tumeweza kupata option. Tunaweza kusema kwamba katika episode hii tamaa zao wenyewe Kichuchu, lakini pia kukosea sharti kwa Riz linaweza kuwabeba kwa namna gani, kwa sababu tunaweza kuona katika episode hii kuwa ni moto, lakini pia yenye matukio makali na makubwa sana katika episode hii. Lakini pia ndugu mtazamaji, kama tumeweza kuangalia episode iliyopita na hii tumemisi mzee msitu, lakini pia na Ajuna binti msitu, tunaweza kusema kwamba katika episode hii ni vitu vingi. Lakini pia ndugu mtazamaji, unaweza kuandika maoni yako kupitia hizi hapo namba zinazopita hapo, lakini pia kushauri kitu chochote, kama unapendezwa na mimi unaweza kusema chochote kupitia hizo hapo namba, lakini pia WhatsApp ni hizo hizo. Lakini pia katika biashara tunaweza tukasema kwamba ni episode ambayo imekaa na imetulia sana. Tunaweza kumuona Kichuchu aliweza kumvuta Liz na kumwambia hapa utoki, na aliweza kufanya naye kitendo. Tunaweza kuona hata hapo alikuwa ameshamaliza kitendo hicho, ndipo Bara akaweza kuingia ndani msitu.
Au hujaenjoy?
Tunaona hata hapo kabisa Kichuchu alikuwa akimwambia Liz kwamba umeenjoy na nini, lakini pia tunaona Liz kuonekana hicho kitu kwa kweli hakikufurahishwa nacho, kwa sababu tunaona alikuwa mkali na alikuwa analia na alikuwa akimpiga piga Kichuchu kutokulizia tu kile ambacho kimetokea katika siku yake ya leo.
Raha kusema mama raha.
Tunaweza kusema kwamba katika episodi hii kuwa endapo matukio haya yatakuwa hivyo, tunaweza kuona hali ilikuwa sio shwari ndani ya msitu, na kama ilivyozoeleka ya msitu huo umechafukwa kabisa kwa ukubwa wake. Tunaweza kuona matukio makali na mazito ambayo yanaenda kukuta ndani ya msitu, Rizi pamoja na Kichuchu, je, watapotea? Lakini pia tunajiuliza maswali mengi sana katika episodi zijazo, kwa sababu hawa watu sasa watatoweka kabisa na wenyewe. Je, watabaki wangapi ndani ya kambi na watashuti wale watu? Maana yake hakutakuwepo na mjadala huu. Lakini pia tuliona hata Jessica aliweza kutumwa na kuja kuambiwa watafute hawa. Tunaona hata hapa Rizi hakuweza kuvumilia baada ya kuona miti inatembea na inaweza kuongezeka kwa ukubwa kabisa. Tunaweza kuangalia hata hapo aliweza kutawanyika, ndipo alipoweza kuharibu, kwa sababu sasa kila mmoja atakufa kiupande wake. Tunaweza kusema kwamba msitu lazima wachukue katika episodi zijazo, na hii episodi inatufunga na matukio makali sana na mazito.
Tunajiuliza vitu vingi sana ndugu mtazamaji. Je, itakuwa kuwaje katika episode zijazo? Pengine tukaelekea ukingoni mwa series yetu ya msitu au la. Hivyo tuna maswali mengi sana ya kujiuliza, lakini pia ni vitu vingi sana katika episode hii tunaona matukio hayo. Jamani ndugu mtazamaji, tunaona kabisa Riza anapitia wakati mgumu ndani ya msitu na hilo tukio linamkuta kubwa kabisa. Jamani, mtu anabadilika kuja katika umbile la mti. Tunaweza kuona episode hii kuwa ni moto sana, lakini pia episode ambazo zimekuwa ni hatari katika matukio tunaweza kuangalia kwa ukubwa kabisa. Liz anaweza kukutana na hilo tukio kubwa kabisa, lakini pia tunaweza kusema kwamba ni moja ya matukio ambayo yamekuwa ni hatari sana katika episode hii, lakini pia ni matukio ambayo yanatubeba. Lakini pia tukio ambalo litaenda kutufungia episode siku ya leo ni tukio hili la Kichuchu baada ya kukutwa na nyoka kubwa sana, lakini pia na ulimi mrefu kama wa kinyonga. Tunaweza kusema ni matukio makubwa, lakini pia viumbe vya kutatanisha na vya ajabu ndani ya msitu vimekuwa vikionekana mara kwa mara baada ya kushindwa kutimiza masharti na wakaweza kuyavunja baada ya kufanya mapenzi. Lakini pia Liz alikojoa. Tunaweza kusema kwamba kila mmoja ameweza kutafuta namna yake, lakini pia tunaweza kusema kwamba episode hii itatufunga na matukio haya. Lakini pia baada ya kusema kwamba amejificha, tunaweza kuona joka linamtokea nyuma, tena joka kubwa kabisa upande huu. Kichuchu kwa kweli aliogopa, lakini pia aliweza kupata hofu na kusema kwamba haitowezekana. Sasa hii kitu kinamtokea katika episode hii tunaweza kusema kwamba ni hatari sana. Usisahau kusubscribe na kutani on notification. Tukutane katika next episode. Asante.